Bingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans wamekwisha kusafiri na wako mkoani Mtwara na wataenda weekend hii watakuwa na mchezo dhidi yao na mabingwa na Namungo ambao watacheza mchezo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa bwana Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hiyo na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ameeleza kuhusiana na ratiba jinsi ambavyo ilivyo, kwa maana ya kulalamikia kuhusiana na Simba kutokucheza na Namungo mpaka hivi sasa mchezo hata mmoja. Na Bumbuli amesema kwamba huenda kwa sababu hii na jinsi ambavyo inaonekana wanaweza wakapanga matokeo kwa jinsi ambavyo nimemsikiliza Hassani Bumbuli. Sasa nitakupa time ya kumsikiliza pia kile ambacho amekizungumza kwamba ratiba inashangaza hadi hivi sasa Simba na Namungo hazijakutana raundi hata ile ya kwanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huenda wakakutana mwishoni karibia ligi ikiwa inamalizika kwa sababu ya ratiba jinsi ambavyo inaonekana. Sasa kwa mujibu ambavyo taarifa imetolewa, Bumbuli anasema kwamba wameshaandika barua na wameshamwambia hadi waziri kuhusiana na swala hilo la ratiba ambayo inaonekana kuwa ni mbovu ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na hakuna ratiba hivi duniani popote kwenye ligi, labda iwe ligi ya mchangani, lakini ligi ambayo ni professional uweze kukuta kitu cha namna hii ambacho kimeweza kujitokeza kwa ligi yetu. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu au kuweza kufahamishana kipi ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa sasa kinachoendelea ni Yanga watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara weekend hii na watacheza na Namungo, mchezo wa mzunguko wa pili. Yaani imagine Yanga anaenda kukutana na Namungo kwenye mzunguko wa pili, lakini Simba yeye hajakutana na Namungo hata mzunguko wa kwanza. Yaani unaweza kujiuliza kwamba imekuwaje, ratiba imeendaenda vipi? Kwa wenzetu tunaona hata kama timu ina mashindano mengi namna gani, ratiba ya ligi haivurugiki na wala ratiba ya ligi haiendi ndivyo sivyo. Sasa kwetu kidogo imekuwa ni changamoto, na hii inapelekea kuonyesha kwamba kuna madhaifu makubwa kwenye upangaji wa ratiba, kwa sababu ratiba inavyopangwa maanake ni kwamba inazingatia kalenda ya FIFA, inazingatia kalenda ya CAF, alafu sasa ndo tunarudi, maanake ni kwamba inajulikana kabisa kwamba siku fulani Simba atacheza, siku fulani kutakuwa kuna mchezo wa FA, siku fulani kuna mashindano ya kimataifa ya ngazi ya taifa. Kwa hiyo ratiba inakuwepo au kalenda inakuwepo, na ndio ambayo ligi nyingi zinafuata ratiba kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, alafu shirikisho la mpira la kwao. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, ila kwetu kidogo imekuwa ni changamoto sana. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli mtaalamu ameeleza kwamba wana wasiwasi huenda hao wenzao wakacompromise matokeo kwenye michezo yao watakapokutana, kwa sababu mpaka sasa hivi kama hawajacheza manake kuna alama 6 hapo. Kwa hiyo huenda wakakubaliana tu Simba pamoja na Namungo kwa sababu wanaonekana kama ni watu ambao wana DNA. Kwa hiyo hebu mimi ni mwache Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe amezungumza Bumbuli kuhusiana na hili liko vipi vipi bwana.
Nafikiri nyinyi ndio watu wazuri wa kuhoji hizo mamlaka ambazo zinapanga ratiba, kwa sababu dunia nzima huwezi ukakuta ratiba imepangwa namna hii. Timu moja ambayo timu mbili hazijakutana hata kwa raundi moja mpaka tunaelekea mwisho wa msimu. Hizi timu maana yake zinaweza kucompromise matokeo mwisho. Unajua sisi tunacheza na Namungo mechi zote mbili, wenzetu Azam wanacheza na Namungo mechi zote mbili, sawa. Hawa wenzetu waliopo kwenye mbio za ubingwa hawajacheza mechi hata moja na Namungo, wanacheza mwishoni. Alafu hawa wana vinasaba hawa, yawezekana kabisa wakacompromise matokeo kwenye ubingwa. Tumelalamika, tumeeleza, lakini kwa sababu huwa hatusikilizwi, basi tumeamua twende hivyo hivyo kama ambavyo mamlaka zinataka, lakini dunia inashuhudia kinachoendelea na wadau wote wanashuhudia kinachoendelea juu ya hali hii, na sisi tusionekane wakorofi, tusionekane tunalalamika. Tumekwisha fika Mtwara kwa ajili ya kufuata ratiba kama ilivyo na tutaendelea.
Lakini nyinyi pia mkae mkifahamu na umma pia ukae ukifahamu hicho kinachoendelea, kwa sababu tunaamini regardless matokeo yote tutakayoyapata sisi kwa Namungo, tuwe tumeshinda, tumetoa sare, tumefungwa, haijalishi na wala haitakuwa na wao kucompromise matokeo, kwa sababu kuna pointi 6 ambazo zitakuwa mwishoni ambazo watu wanaweza wakakubaliana. Yaani ratiba inaonyesha kunaweza kukawa na hilo jambo, ndio maana tumehofia, tumeeleza, kuandika barua kwa wao, lakini pia tumeandika barua kumwambia Mheshimiwa Waziri. Unajua kuna mawasiliano yale ya kawaida tu ya kuambizana, lakini kwenye barua ambayo tumeipeleka kwa waziri ndio tumeeleza hilo jambo, na tukiamini kwamba waziri atawaambia, kwa sababu watu hawa kitaaluma tu walikuwa wanapaswa kuona kwamba hizi timu mbili hazijacheza, ilitakiwa zimalize kiporo chao. Yaani kwa wajibu wao, kwa mujibu wa utaratibu wa uendeshaji na kwa akili walizonazo, naamini walipaswa kuona hicho kitu kinafanyika kwanza kabla ya hili jambo lingine. Kwa hiyo kwa kuwa ni swala la utaratibu ambalo wao wanafahamu, sisi tumefanya kukumbusha, lakini kama ambavyo imekuwa kawaida, unaweza ukakumbusha usipewe majibu, na wakati mwingine unasema labda kuna kitu kingine ambacho kipo wenzetu wamekiona. Kwa hiyo kwa sababu wao wameona hivyo, tusije tukaonekana sisi ni timu ya kulalamika kila siku na nini na nini. Tunakwenda kucheza, lakini tunataka umma ufahamu kwamba hizo mechi mbili zilizobaki sio salama, hizo mechi mbili ambazo zinawekwa kama viporo sio salama, lakini tunapaswa wadau wa mpira na dunia ifahamu kwamba hizo mechi mbili zimekaa huko, zimekaa kwanza kinyume kabisa, ile inaitwa fair play, kinyume na huo utaratibu wa fair play, kwa sababu haiwezekani wenzenu wanamaliza ligi afu nyinyi mna viporo viwili vya raundi ya kwanza na ya pili mnakwenda kumalizia bila sababu zozote za msingi, tunaweza kusema, kwa sababu hapa katikati wangeweza kupangua hiyo.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli, mtaalamu mwenyewe. Tumemsikia kile ambacho ameweza kukieleza kuhofia matokeo huenda yakapangwa kati ya Namungo na Simba Sports Club ambazo hadi hivi sasa bado hazijakutana hata kwenye mzunguko wa mchezo, mzunguko wa kwanza, na ligi inaelekea ukingoni kumalizika, au ligi inaelekea kuisha kwa msimu huu wa 2021. Sasa itakuwaje? Je, ndio hicho ambacho wanakihofia na ratiba hii? Bwana, kuna mambo mengi sana kwenye ligi yetu ambayo yanaendelea na ambayo naweza kusema kwamba sio kwa utaratibu, yani wanasema sio professional hii kwa jinsi ambavyo ratiba ilivyo. Anyways, wacha tuone. Big up sana kwa Emmanuel Chrisant kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu big up sana kwa Humphrey Mapunda, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Pia big up sana kwa Rashid Samuel kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up nitoe kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia pia Voice Kitaa TV, amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na wengine wengi tu ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa nyingine. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo.